Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala khairil khalqil alamin Muhammad ibn Abdillah sayyidil arab wal ajam wa ala alihi wa sahbihi an-nujum ar-rishad wa ba'du. Kila shukrani njema ni zake yeye Dhul Arshil Majid, Mola wa viumbe vyote, aliotuwezesha sisi kukutana tena. Kisha rehema zake zimwendee mtume wetu wa mwisho, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume wa Kiarabu na wa kiajabu. Vile vile rehema zake Allah na radhi zake ziwaendee ahli beiti wake mtume pamoja na maswahaba zake. Naam, tupo katika mwezi wa mwisho mwisho, siku za mwisho mwisho za Shaaban, ambapo tunamngojea mgeni kwa masaa kidogo tu imebaki, tumngojee mgeni aitwaye Ramadhani. Ramadhani ni mwezi mtukufu, mwezi ambao kwamba Waislamu wanafurahika kwa jamaa pamoja, wanaleta uchaji Mungu wa kufunga. Kwa sababu gani watu wafunge katika mwezi huu? Huyu ni mgeni anakuja, anafaa awe ni mwenye kukirimiwa mgeni huyu. Tunamngojea kwa masaa, muda mchache ndio imebakia mgeni huyu aweze kuwasili. Sasa vipi tutamkirimu mgeni huyu? Kwa sababu mgeni huyu anakuja na matunda mbalimbali, matunda ambazo kwamba sisi tunafaa tunufaike kwayo kutoka kwake huyu mgeni. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Sasa huyu mgeni Ramadhani ni mgeni mzuri, lakini ndani ya huyu mgeni mzuri kuna dhiki na shida chungu nzima ya njaa. Nafsi haipendi kukaa na njaa. Leo hii mtu akikaa na njaa atateseka, ataumwa na kichwa, atateta sana. Kwa sababu gani? Nafsi tu kidogo imewacha chakula. Lakini tukija kando ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, inabidi tuwache chakula kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuna manufaa zaidi. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akatueleza kwa Qur'an, kwa kutubembeleza kwanza, kwa kutuita sisi waumini. Hakusema enyi watu, la, akatuambia enyi mlioamini, kwa kutupatia daraja ili tuone kuwa sisi tunaweza kufunga. Kisha akaweka kana kwamba siyo yeye mwenye kufaradhisha, akasema mumefaradhishiwa, kutufanyia takhfifu, kutufanyia sisi takhfifu, tuone kuwa hili ni jambo zuri. Ndiyo yeye ndio mwenye kufaradhisha, lakini kama amejitoa kwa kusema mumefaradhishiwa, iwe takhfifu kwetu sisi. Kisha akaongeza na takhfifu nyingine kwa kusema pia walokuwa kabla yetu walikuwa wamefaradhishiwa hii saumu. Yaani si ndo sisi wa kwanza kufunga, tusione kuwa hii dhiki ndo sisi imetupata wa kwanza, la, waliokuwa kabla yetu pia wao walikuwa ni wenye kufunga. Na kama kawaida nafsi imezoea ikifanya kazi lazima itapata mshahara, itapata na kulipwa. Faida ya kwanza ya sisi ambao kwamba tutachuma katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan ni kuwa tutapata takwa, tutapata uchaji Mungu. Ndo tunda la kwanza tutakalolipata. Ikiwa sisi Ramadhan tutamkaribisha kwa uzuri, tumweke vizuri, tumtumie kwa uzuri, tunda la kwanza tutakalopata ni takwa. Na kumbuka, takwa ni jambo zuri sana. Siku moja aulizwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ipi amali bora itakayowaingiza watu peponi? Akasema taqwallahi wa husnul khuluq, kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala na tabia njema ndio vitu vitakavyowaingiza watu wengi peponi. Sasa kwa kuwa sisi Ramadhani ametukujia, kisha akakuja na tunda ambalo kwamba ni bora zaidi, ambalo litawaingiza watu wengi peponi, tunda ambalo kwamba ni takwa. Yaani baada ya sisi kufunga, Katika haya masiku machache, ayama maadudat, kama anavyosema yeye Dhul Arshil Majid katika Qur'an, kuwa hizi siku chache tukiwa sisi ni wenye kufunga kisawasawa. Kisawasawa kivipi? Tunarudi katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi yenyewe inapatikana katika Sahih Bukhari, hadithi iliyopokewa na Abi Hurairah radhiyallahu anhu, anaposema Mtume amesema, man sama Ramadhan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yeyote atakayefunga, na sio kufunga tu, yeyote atakayefunga imanan, kiimani, kwa kuwa ni haswatan kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, awe ana imani kuwa mimi nafunga kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wahtisaban, nawe anajua kuwa malipo nitapata kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Maana kuna wengine wanafunga wanashindana, leo hii nitafunga siku 30 au siku 29, mwishowe nitapawa zawadi na mtu fulani. Ndiyo imani, anafunga kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini anatarajia malipo kwa mwingine. La, ni malipo iwe yatarajiwa kwake Allah subhanahu wa ta'ala, iwe tunda la pili litakalopatikana, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atapata kusamehewa yale yaliyokuwa nyuma yake katika madhambi. Madhambi aliyoyatenda atakuwa yeye ni mwenye kusamehewa. Je, madhambi makubwa au madhambi madogo? Kulingana na ijtihadi yako, kwa sababu mwezi huu mtukufu wa Ramadhan umebeba fungu tatu, ina makumi matatu. Katika kumi la kwanza ni kumi la rahma, kumi la pili ni kumi la maghfira, na kumi la tatu ni kumi la tauba au itqu minan nar, kutolewa kando na moto. Sasa ikiwa wewe katika kumi la pili au kumi la tatu utalitumia vizuri, kumi la maghfira ukawa wewe ni mwenye kuomba msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala vizuri, kumi la tatu ukawa ni mwenye kurudia tauba, ukarudi ukamwomba Allah subhanahu wa ta'ala taubatan nasuha, ikawa madhambi yako yatafutiwa yote, ima madogo ima ni makubwa, kulingana na ijtihadi yako. Ndio pale Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja anapanda kwenye mimbar, anaonekana asema amin, amin, amin. So kawaida yake Rasul sallallahu alayhi wasallam. Baadaye maswahaba wakaja kumuuliza, ya Rasulullah, unapanda kwenye mimbar twakusikia ukisema amin, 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 ikuwaje leo? Kasema, kanikujia mwalimu wangu Jibril alayhi salatu wassalam, akaomba dua. Miongoni mwa hii dua alipoomba akasema, amekula hasara mmoja wenu atakayeingiliwa na Ramadhani, na Ramadhani inapokwisha akawa hakusamehewa madhambi yake. Sasa hii yatuonyesha kuwa mwezi mtukufu wa Ramadhani ikiwa itakupata uko hai na ukaleta tauba ukaleta na maghfira, wafaa umesamehewa madhambi yako. Sasa katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna mengi ya kuongelewa, mengi sana ya kuzungumziwa, lakini kidogo kwa ufupi katika kumkaribisha huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni matendo gani twafaa sisi tuyafanye, matendo gani ambayo kwamba sisi twafaa tuyawache? Naam, taban katika sisi kufanya matendo mazuri katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, miongoni mwao ni kuleta kusoma Qur'an kwa wingi. Kwa sababu gani? Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhan ndo Al-Furqan, kitabu chetu tunachokitumia sisi Waislamu kusoma, kiliteremshwa katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa ni sisi tukithirishe kusoma, tukithirishe kuisoma Qur'an, tujue katika maana na tukuje tusome pia katika Kiarabu, itakuwa ni manufaa zaidi kwetu sisi. Tutapata mafungu mazuri ya thawabu kutoka kwake Dhul Arshil Majid. Kwa sababu gani? Kuikithirisha kuisoma hii Qur'an katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kisha jambo lingine la kufanya ni sisi kuleta adhkar sana katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala sana katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jambo lingine ni kutoa sadakati, kusaidia wale wasiojiweza katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, ima ni maskini, ima ni katika fukara. Tuwe sisi ni wenye tuko mbele kutoa, tusingoje kupokea, la, tuwe ni sisi wenye kupeana. Tualikane katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, iwe ni sisi tutaalikana zaidi, tusingoje kuitwa, ni tutoe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu gani? Kwa sababu amali huongezeka, thawabu huongezeka nje ya Ramadhani. Kama mfano ulikuwa upate thawabu moja katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, yawa inaongezeka mara 70. Ikiwa wewe utafanya khairati katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, itakuwa inafanywa mara 70. Thawabu moja itakuwa ni sawasawa na thawabu 70. Sasa ni tukithirishe katika ibadati, kuleta adhkar, kusoma Qur'an, kisha na tukithirishe katika kusimama usiku kuswali katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Vile vile apokea Abi Huraira radhiyallahu anhu asema, man qama Ramadhan, ya kwanza ilikuwa man swama Ramadhan, hapa ni man qama Ramadhan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, yeyote atakayesimama mwezi mtukufu wa Ramadhani usiku, sio kusimama tu, bali asimame katika ibadati, awe amtaja Allah subhanahu wa ta'ala katika kusimama kwake, ima anaswali, atapata sawasawa na thawabu za yule mwenye kufunga mchana wa Ramadhani. Kwa sababu gani? Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atakuwa ni mwenye kusamehewa madhambi yake yote yaliyokuwa kabla. Sasa ni sisi tukithirishe katika kuswali huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, usiku wake na mchana wake, na mambo ambayo kwamba tuwafaa tuweke kando katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mambo ya kupoteza muda. Tusipoteze muda sana katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Pili, tusiongee maneno machafu, tusidanganyane, tusitukanane, wala tusigombane katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtume anasema ikiwa mtatukanana au mtagombana na mwenzako katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, au mwenzako atakuja kukusumbua atakavita na wewe, mwambie mimi nimefunga. Usitake akuharibie saumu yako, usitake akuharibie saumu yako, usitake akuharibie saumu yako. Kama vile inavyosisitizwa, mweleze mimi nimefunga, muonyeshe kuwa kuna ubora wa kufunga, ndio itakuwa ni aula zaidi kuliko kubishana naye. Sasa huu mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mengi ya kusema, ni mengi ya kuongelea na ubora wake. Hapa ni katika kuukaribisha tu mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao upo masaa tu, ni masaa kidogo yametuacha, pengine masaa 10, masaa 11 ndio mwezi huu mtukufu wa Ramadhani uweze kutuingilia. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atufikishe salama salimini katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Itakuwa ni bora na aula zaidi sote kama jamaa ya Uislamu tuingie pamoja katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani na tuweze kuleta adhkar pamoja, kusoma Qur'ani pamoja. Hizi adhkar na hizi thawabu tuzipate zote kwa jumla. Allahumma ballighna Ramadhan, Allahumma ballighna Ramadhan, Allahumma ballighna Ramadhan. Katika kuwakumbusha, tutaendelea na darasa zetu katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tutaweza kueleza mambo yaliyo bora, ubora wa Ramadhani, mambo gani yafaa yafanywe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, swala gani za usiku katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni mengi ya kuzungumzwa. Natumai na nataraji tutakuwa pamoja tuweze kuelezana, ima ni kwa ufupi tu, lakini tuweze kunufaishana. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.